Suu tafahum hii imeleta migongano mikubwa baina yetu sisi Waislamu. Sasa sisi ni wajibu wetu, sisi Mashia, ni wajibu wetu tuweze kuyafunua mambo haya watu waelewe kwa nini sisi kila mwaka twazungumza mambo haya. Bahati mbaya, mara nyingi wenzetu huzuiwa wasije katika jalsa zetu hizi, wala wasisikize kaseti zetu, wala wasisome vitabu vyetu. Lakini sisi kama Mashia tuna wajibu mkubwa wa kutumia kila mbinu za kuweza kuwafahamisha wenzetu kwamba yale wanayoambiwa sivyo mambo yalivyo. Mara nyingi katika kupinga mikutano yetu hii tunayokutana, wenzetu hututolea aya ya Qur'an, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun, ambayo maana yake huo ni umma ushapita, watapata walioyachuma, na nyinyi mulioko sasa mutapata mlioyachuma, wala nyinyi hamtaulizwa yale waliokuwa wakiyafanya wao. Hutumika aya hii kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hataki sisi tuyataje yaliyopita. Ingawa tukisoma Qur'ani yenyewe twaiona imetueleza visa vingi vizuri na vibaya vilivyopita, lakini ni vizuri tuelewe na tuwaeleze wenzetu kwamba aya hii ya tilka ummatun haituzuii sisi wala haiwazuii wao kuyataja yaliyopita. Mwenyezi Mungu amesema wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamtaulizwa nyinyi mulioko sasa yale waliokuwa wakiyafanya wao. Kwa maana nyingine ni kwamba kila mtu atalipwa kwa alilolifanya. Kwa hivyo nyinyi yenu mtakaoyafanya mtalipwa mazuri kwa mazuri, mabaya kwa mabaya, na wao walioyafanya watalipwa mazuri kwa mazuri, mabaya kwa mabaya. Kwa lugha nyingine ni kwamba aya hii yazungumza jukumu ambalo kila mtu analo